Nakutamani.
Ngoja nishushe sauti, ngoja nishushe sauti. Nafsi yangu ya kutamani, waona kiu kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi ya kutamani, moyo wangu yes, kama ayala ayala atafutavyo maji ya Baba, nafsi yangu ya kutamani, ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala atafutavyo maji ya
Ni Mungu wa wote wenye mwili. Leo ni siku ya kurejeshewa kwako. Yaashiria mbele za Mungu wako. Yeye Mungu anaweza, yeye Mungu anaweza. Hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Lote la magumu kwake yawezekana.
Bwana Rekando Mandorobosi Rekando Rapando Menando Ropoko Rabosi Erebe Siki Yandora Iliandorobokosi. Njia pale ambapo haoni njia, sasa onyesha njia, onyesha mlango mahali pa kutokea, onyesha majibu mahali pana maswali. Fanya njia. Ropoko ramando ya saka ropoko, fanya njia, fanya njia, fanya njia Raboni, fanya njia Jehova. Kwa muda kidogo simama tena tusome neno la ufalme. We read the kingdom word. Simama tena tusome neno la ufalme na kisha ukae baada ya kusoma neno la ufalme. Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 7 na wa 8. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitasoma. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Amen. Tukae. Goba huko Kinzudi. Haleluya. Hawa wa kwaya hii nilishawahi kwenda huko kwao enzi za zamani. Sadaka ni jambo la kiroho linalohitaji kutendeka kiroho ili lilete matokeo mazuri, lakini haina maana kwamba likitendeka kimwili halina matokeo. Pia lina matokeo. Uzuri au ubaya wa matokeo yatokanayo na sadaka hautokani na wingi au uchache wa sadaka iliyotolewa, ila unatokana na jinsi au namna mtoaji alivyotoa. Najaribu kupitia tu summary ya wiki iliyopita. Siwezi kusema kila kitu cha wiki iliyopita. Nimesema, narudia hiyo sentence. Uzuri au ubaya wa matokeo yatokanayo na sadaka hautokani na wingi au uchache wa, na jinsi au namna katika kutoa sadaka ni ya muhimu hata kuliko sadaka yenyewe, kwa sababu Mungu au ulimwengu wa roho huwa haupokei kilichotolewa, ila huwa unapokea jinsi au namna kilivyotolewa hicho kilivyotolewa. Kwa sababu ulimwengu wa roho hautumii vitu physical. Nilikwambia Mungu hajawahi kupokea pesa ya mtu au kitu chochote kama sadaka, hajawahi, na haitakuja kutokea akawahi kupokea. Ila pesa Au kitu kilichotolewa kama sadaka hupeleka athari kwenye ulimwengu wa roho. Athari hiyo inaweza kuwa chanya au hasi. Uhasi au uchanya wa athari iliyoenda kwenye ulimwengu wa roho hautokani na sadaka kuwa nyingi au kuwa chache, ila unatokana na jinsi au namna mtoaji alivyotoa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa sitarudia kila mahali. Tuliangalia namna mbalimbali kama sita wiki iliyopita. Namna ya kwanza tulisema kutoa kwa mwili, na matokeo yake tulisema matokeo yake au athari yake imeandikwa hapo kwenye kitabu cha Wagalatia mlango ule wa 6 tuliosoma, hasa mstari wa 8. Anayetoa kwa mwili anavuna mauti. Hiyo ndio sababu Anania na Safira walikufa. Na anayetoa kwa roho anavuna uzima wa milele. Makundi mawili nimeshataja, anayetoa kwa mwili, kundi la pili anayetoa kwa roho, kundi la tatu anayetoa kwa huzuni, sikukuonyesha athari yake kwa sababu ya muda. Kundi la nne anayetoa kwa lazima, kundi la tano anayetoa kwa moyo mkunjufu, na kundi la sita kutoa kwa wakati. Leo tuangalie namna ya saba sasa leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Yesu akusaidie upate kuelewa maneno haya ambayo Mungu ameyaruhusu yaseme kwa kanisa katika majira haya. Kutoa kwa wakati. Haleluya. Kipunguni B, haleluya. Mko tayari nifundishe? Jina la Bwana libarikiwe. Mungu, nimesema kutoa kwa wakati, pointi ya 7 kutoka wiki iliyopita. Kutoa kwa wakati. Naam, kutoa kwa heshima, kutoa kwa heshima, kutoa kwa heshima. Kutoa kwa heshima. Mungu ni baba. Ila ile Mungu kuwa baba haina maana ya kuwa atakuwa baba yake kila mtu. Ndio nimeanza kufundisha hivyo. Mungu ni baba. Baba ni neno la Kigiriki pateros. Pateros maana yake source, mwanzilishi. Kwa hiyo Mungu ni baba. Ila ile Mungu kuwa baba haina maana ya kwamba atakuwa baba yake kila mtu. Mungu kuwa baba inategemeana na jinsi huyo anayemwita baba anavyomchukulia. Lakini in natural Mungu ni baba. Lakini ile Mungu kuwa baba haina maana ya kwamba atakuwa baba yake kila mtu. Ili Mungu awe baba kwa huyo anayemrigadi Mungu kama baba, inategemeana na jinsi anavyomchukulia. Nahitaji sana ufahamu wako. Nahitaji sana ufahamu wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hebu tuangalie mfano wa kawaida tu kabla sijasoma maandiko. Familia nyingi za Kiafrika, katika boma kukichinjwa mnyama, huwa kuna baadhi ya maeneo katika mnyama aliyechinjwa huwa hali kila mtu anakula baba au mzee wa boma. Na ikitokea hayo maeneo anayokulaga mzee wa boma kala mtu mwingine, kutakuwa na ugomvi mkubwa sana kwenye hiyo boma. Ugomvi sio kwa sababu huyo mzee ni ana uchu wa nyama. Mzee ana wasiwasi kwamba nafasi yake kachukua mtu mwingine, huyo aliyekula hicho ambacho anakulaga mzee wa boma. Kwa hiyo wasiwasi wake si nyama yangu kala nani. Wasiwasi wake ni nafasi yangu kachukua nani. Kwa hiyo ukiona ni mgomvi na ni mkorofi, usifikiri anagombana kwa sababu ya nyama. No, anagombana kwa sababu ya nafasi. Angalia kitabu cha Malaki mlango wa kwanza. Malaki mlango wa kwanza mstari ule wa 6 mpaka wa 8. Sentensi ambayo Mungu anasema, nisijui kama ulishawahi kuambiwa na mzazi wako kwamba kama mimi ni baba yenu. Ukiona mzazi anasema kama, inamaanisha kwamba inaonyesha wewe unamuita mzazi, ila yeye akikutazama haoni kama ni mzazi wako. The reason behind, anasema kama mimi ni baba yenu, Heshima yangu iko wapi? Kwa hiyo moja kati ya athari zinazoweza kujitokeza kwenye ulimwengu wa roho kutokana na namna sadaka ilivyotolewa ni athari inayotokana na kutoa sadaka kwa heshima au kutokutoa kwa heshima. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unawezaje kutoa kwa heshima au unawezaje ukatoa na hivyo ulivyotoa ukajua umetoa kwa heshima au sio kwa heshima? Kwa kawaida huwa tunatoa kabla hujatoa, kwa sababu huwezi kutoa kabla hujawaza utakachotoa. Yes, kwa kawaida huwa tunatoa kabla hujatoa. Hata kama unampa mtu nauli, umekutana naye njiani, umeshusha kioo cha gari, kakuomba nauli, lazima haraka haraka uwaze kwanza, natoa nini? Ujali, uliwaza kwanza utakachotoa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana huoni mahali popote kwenye Biblia Anania na Safira walitoa ahadi, lakini Roho Mtakatifu alitumia mawazo, na mara nyingi kama sio mara zote, kwa sababu kutoa huwa kunaanzia kwanza kwenye mawazo. Chochote unachotoa lazima kwanza uwaze unatoa nini, na kutoa hicho ambacho kilikuja kwenye mawazo. Na hilo wazo lilikuja kama rizati ya maombi ya mitume akina Petro. Walikuwa wanaomba kwa ajili ya mkutano wa injili waliokuwa nao. Hitaji lao lilikuwa milioni 6 tuseme. Kwa hiyo wazo la milioni 6 likaja kwenye mawazo ya Anania na Safira. Pesa ilikuwa bado haijaja. Inaonyesha walikuwa na shida ya kiuchumi. Walikuwa wanatakiwa wauze kiwanja, wakauza kile kiwanja. Ndani ya mioyo yao kwa pamoja, mke na mume walipata wazo la Roho Mtakatifu kwamba tutatoa kiasi hiki kwa mitume. Wakati huo pesa ilikuwa haijaja, na inaonyesha kwamba kiwanja chao kilikuwa hakiuziki. Kwa nini? Inaonyesha mitume walihusishwa kwenye kile kiwanja, wakatumia madalali wote wa mjini wauze hicho kiwanja. Hakuna dalali aliyekuwa anaweza kukiuza. Wakamhusisha dalali mkuu anaitwa Mtakatifu, akasema kama mnataka kunitumia mimi kama dalali, nitawaletea hicho kiwanja muuze kwa bei hiyo hiyo mnayotaka, lakini pelekeni kwenye sehemu ya kazi yangu kiasi hiki. Wakakubali kwenye mawazo yao. Mitume wakati wanaomba kwa shida, hiyo pesa tayari ishapatikana, mtaletewa kesho. Wakaletewa, ilikuwa wakauliza Anania, hiki ndicho kiasi alikueleza kutoa? Wakasema ndio. Akamwambia, umefanyaje kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Akadondoka akafa. Mke wake naye akaulizwa, hiki ndicho kiasi ambacho Roho Mtakatifu aliwaambia kutoa? Akasema ndio. Akasema, mlifanyaje kupatana kumwambia Roho Mtakatifu uongo? Naye akadondoka akafa. Tatizo ni nini? Kuna jambo la kutoa litekeleza kwa jinsi ya kawaida. Pesa ilikuwa nzuri au ilikuwa ya kawaida ilipokuwa nje ya mikono yao. Ilipokuja kwenye mikono yao ikawa tamu zaidi kuliko ilivyokuwa nje. Wakapunguza amount walioahidiana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu kwa kawaida huwa tunatoa kabla hujatoa. Anyway, utaki kutoa au umemheshimu. Cheki, pesa inapokuja mkononi mwako unawaza kwanza juu ya nini? Unapiga bajeti zako kwanza zote unashusha, alafu itakayobaki unasema ase awamu hii inabidi nikatoe shukrani ya pekee. Unakuja kanisani, unamwambia mchungaji nisomee Zaburi na kwaya fulani niimbie wimbo huu, na ni kwenye kitabu hiki cha Tumwabudu Mungu Wetu niimbieni huu, na kwaya nyingine pia nayo niimbie wimbo huu. Alafu unamaliza kutoa, unadondoka, unakufa. Angalia mfano kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 12 mpaka wa 17. Biblia inasema hivi, hii ilikuwa ni sadaka, na kwa wale wenye masikio ya mwalimu watajua kwamba hiyo sadaka ilikuwa na namna au jinsi ya kuitoa. Hii ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Hawa watu walipokuwa wanateketeza sadaka hiyo, ilikuwa na jinsi au namna ya kuiteketeza. Biblia inasema ilipasa wateketeze mafuta kwanza.
Na nyama hii kwa kawaida ya uteketezwaji wa hii sadaka ilikuwa haiteketezwi yote, ilikuwa inateketezwa eneo fulani, yani hayo mafuta, na eneo lililobaki makuhani watumishi wanakula ndani ya patakatifu. Sasa Biblia inasema hawa vijana walidharau sadaka ya Bwana. Inaonekana walikuwa na uchu sana wa nyama. Wakati sadaka ilipokuwa imeandaliwa kwa ajili ya kuteketezwa, alikuwa anatumwa kijana wa kuhani, nenda kanichukulie nyama. Anaenda pale, anaambiwa na yule anayeshughulika kwenye kuteketeza, anaambia hapana, hapana. Ni Wakristo wangapi wanarudi kundini kwa sababu alidharau sadaka ya Bwana? Ni wachache sana, lakini Biblia inasema kwa sababu ya kudharau sadaka ya Bwana, dhambi hiyo ilikuwa kubwa sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Namna ya nyingine nisome hapa, namna nyingine. Hiyo ilikuwa ni kutoa kwa heshima. Namna nyingine, na kisha nimalize. Namna nyingine ni kutoa ukiwa na uhakika kwamba kuna jambo linatokea. Kutoa ukiwa na uhakika kwamba kuna jambo linatokea. Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 3 mpaka wa 11. Kutoa ukiwa na uhakika kwamba kuna jambo linatokea. Kutoka 12 mstari wa 3 mpaka wa 11. Asifiwe. Nguvu ya sadaka hii ya ukombozi ilikuwa ni sadaka ya ukombozi kwa ajili ya wana wa Israeli walipokaa miaka 430 katika hali ya utumwa nchini Misri. Nguvu ya sadaka hii haikuwa kwenye sadaka, ila ilikuwa kwenye jinsi au namna inavyotakiwa kutolewa. Kama ingetokea wakapotezea maagizo ya jinsi au namna ya kuitoa sadaka hii, isingekuwa sadaka, ila ingekuwa ni nyama tu iliyochinjwa kwa ajili ya kitoweo hapo nyumbani. Kwa hiyo isingeleta matokeo ambayo wangekusudia yatokee. Ukombozi wao usingetokea, kwa sababu nguvu ya hiyo sadaka haikuwa kwenye sadaka, ilikuwa kwenye jinsi au namna hiyo sadaka inavyotakiwa kutolewa. Kwa sababu sadaka haiwi sadaka kwa sababu aliyeitoa ameamua kuiita sadaka, ila sadaka inakuwa sadaka kwa sababu ya jinsi au namna mtoaji alivyotoa. Kwa hiyo jinsi mojawapo katika sadaka hii ya ukombozi ilikuwa kila mtoaji alitakiwa awe na uhakika kwamba kuna jambo linaenda kutokea kutokana na sadaka hiyo anayoenda kuitoa. Kila mtoaji alitakiwa awe na uhakika. Unasema umeona wapi huo uhakika? Hiyo Kutoka 12 mstari wa 11 ametaja mambo manne, lakini mimi nitalisema moja tu. Anasema kila mlaji awe anakula akiwa na fimbo mkononi. Hebu sema fimbo mkononi. Sema kwa sauti ili mwenzio aamke pembeni. Yes. Kila mlaji alitakiwa awe na fimbo mkononi. Maana yake nini? Maana yake fimbo anayoitembelea mtu kwa kawaida, lakini kama anatembea kwenda mbele, fimbo anayoitembelea huwa inatangulia kwenda mbele na huwa inakanyaga mahali ambapo mwenye kuitembelea hajakanyaga, na inampa uhakika kwamba atakanyaga hapo ambapo fimbo imekanyaga kabla yeye hajakanyaga. Wakatangaza tena, Haruni akatoka nje akasema, jamani, najua kuna fimbo ya Musa, lakini kwenye ulaji wa sadaka hii kila mmoja awe na ya kwake. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja atakuwa awe na uhakika binafsi kwamba anaenda Kanani, kwa sababu hatujui hata huyo Musa mwenyewe kama ataenda. Kwa hiyo kila mmoja ajipiganie kivyake. Hapa hatutegemei imani ya mchungaji wako, kila mmoja awe na imani ya kwake mwenyewe. Kanani ya kila mmoja inajulikana. Kwa hiyo fimbo hii hatuitegemei ya Musa, kila mmoja awe na ya kwake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa kuwa na fimbo kama ishara ya kwamba ana uhakika kwamba kutokana na sadaka hiyo something is going to happen. Jambo fulani la msingi kwenye maisha linaenda kutokea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ishara ya kukuonyesha kwamba Una uhakika kuna jambo linaenda kutokea kutokana na sadaka unayotoa ni hii: kuambatanisha sadaka yako na maombi. Unapoambatanisha sadaka yako na maombi, hiyo ni ishara kuonyesha kwamba una uhakika kutokana na sadaka hiyo kuna jambo linaenda kutokea. Usisahau nilikwambia sadaka si kwa ajili ya Mungu, ila sadaka ni kwa ajili yetu. Kama ningekuwa nakwambia kwa Kiingereza ningesema we are not giving to God, but we are giving for God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwenye Malaki hiyo 3 mstari wa 11 anasema nami kwa ajili yenu, baada ya kuagiza watu watoe fungu la 10, simuleteni zaka kamili ghalani, ikiwemo chakula katika nyumba yangu, nijaribu kwa njia hiyo muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni. Alafu akasema nami kwa ajili yenu. Hii inaonyesha kwamba hiyo sadaka sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yetu, ili kumruhusu Mungu aingilie kati maisha yetu ya kawaida. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ishara mojawapo kwamba una uhakika kwamba kuna jambo linaenda kutokea ni kuambatanisha sadaka yako na maombi. Sasa mimi najua, sijui madhehebu mengine, ila dhehebu langu la Kilutheri na wajua wengi wanatoleaga sadaka hapa kanisani, ndio wanaangalia angalia kwa sababu ya zile awamu zile awamu zinachanganya wengi. Kwa sababu ya zile awamu zile anaamua kutoa chochote pale mfukoni kilichotoka na anatoa. Hebu angalia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili. Tuangalie mfano wa kutoa sadaka na kuambatanisha na maombi. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka wa 10. Mambo ya alitoa sadaka kisiasa kwa sababu alimuona baba yake mara kwa mara akiipandia madhabahu ya shaba na kutoa sadaka. Kwa na yeye akafanya kwa utaratibu wa kisiasa, akaipandia madhabahu ya shaba, akatoa sadaka, akarudi nyumbani kulala. Aliporudi nyumbani kulala, Mungu akamtokea usiku, akamwambia, umemsusia nani sadaka yako hapa? Mbona haijaambatana na maombi? Omba jambo nikupatie. Maana yake ni hii. Sulemani alikuwa anaamini kutoa sadaka, ila alikuwa haamini ya kwamba kuna jambo linaenda kutokea kutokana na sadaka anayotoa. Ndio maana alitoa sadaka lakini hakuambatanisha na maombi. Alifanya tu siasa. Akatoa sadaka tena nyingi. Biblia inasema wanyama 1000 alichinja. Alafu akaondoka nyumbani kulala. Mungu akamjia usiku akasema, son, we are not doing like that. Hatufanyi hivyo. Unapotoa sadaka yako hakikisha unaambatanisha na maombi. Sioni attachment kwenye sadaka yako, kwa sababu hii sadaka uitoi kwa ajili yangu, unatoa kwa ajili yako. Sema jambo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Utashangaa sana. Sitasoma hayo maandiko, sijajua kama sababu muda umeisha. Kuna familia moja walikuwa wanasali kanisa moja aliko huko Shilo. Hiyo familia ilikuwa ya mzee mmoja anaitwa Elkana. Utakapoona Samueli wa kwanza mlango wa kwanza kuanzia mstari ule wa 10 na kuendelea, lakini wewe soma kuanzia pale moja. Familia moja ya mzee anaitwa Elkana, ni Waebrania hawa, walikuwa wanasali kanisa moja liko huko Shilo. Huyu mzee Elkana alioa mke wake wa kwanza anaitwa Hana. Kwaya si mnamjua? Yeye anaitwa Hana. Huyu mwanamke alipomuoa, inaonekana walikaa miaka mitatu minne, hakubahatika kupata mtoto. Huyo Elkana akaona amuolee. Akaona amuolee mke wa pili. Akaoa mwanamke mmoja anaitwa Penina. Biblia inasema huyo Hana alikaa muda mrefu bila kupata watoto, na walikuwa wanakaa mbali kutoka mahali walipokuwa wanasali huko Shilo. Kwa hiyo walikuwa wanaenda mara moja tu kwa mwaka kwenye hilo kanisa lao huko Shilo. Biblia inasema huyo Penina alikuwa Mwenzake mara kwa mara, kwa sababu alikuwa hana watoto. Kwa hiyo mwanamume, kwa sababu alikuwa anatumia muda mwingi kusikiliza matatizo kwenye nyumba ya pili, nyumba ndogo, alikuwa haonekani sana kule kwa Hana, kwa sababu kule kuna watoto. Hana akilalamika kwamba mzee, mbona huji huku kwenye nyumba hii? Yule Penina akawa anamwambia atakuja kwako afanye nini? Kwako nako ni nyumbani, aje afanye nini? Biblia inasema ukafika mwaka mwingine wakaenda wote Shilo kanisani kwenda kuabudu kama ilivyokuwa desturi yao. Wakati wameenda namna hiyo, Biblia inaonyesha Hana alikuwa ni mama wa nyumbani, alikuwa hana kazi ya kufanya. Kwa hiyo alimuomba mumewe sadaka, akamwambia baba fulani, anataja baba fulani kwa watoto wa mke mwenzake, mwaka huu tunaenda kusali, mimi naenda kutoa nini? Biblia inasema akawa anampatia sehemu mara mbili kwa ajili ya kutoa sadaka. Awamu hii Hana alipoenda kutoa sadaka, alienda akiwa amefunga. Aliambatanisha sadaka yake na maombi ya kufunga. Biblia inaonyesha hali ya kiroho ya Shilo haikuwa nzuri. Utakaposoma Samueli wa kwanza mlango wa 3, unaona Shilo hali ya kiroho yake haikuwa nzuri. Biblia inasema hapakuwa na mafunuo dhahiri, taa ya Bwana ilizimika Shilo. Lakini hapa ndipo walipokuwa wanasali huyu mzee Elikana na wake zake. Huyu mwanamke anayeitwa Hana ameenda na sadaka yake kwenye ambalo sio la kiroho, amepeleka na lazima wakae wale sehemu za tesa. Wakati wamesogea namna hiyo, mchungaji wa hilo kanisa, wakati wameketi wanakula, Hana hakusogelea kula, alikaa pembeni tu hivi. Biblia inasema alionekana midomo yake inacheza cheza, na inaonyesha Hana alidharauliwa mpaka na watumishi, kwa sababu yule Eli kuhani alimwambia, we mwanamke utalewa mpaka lini? Lakini Hana alisema, mtumishi wa Mungu, mchungaji, usimuone mtumishi wako kuwa ni mtu asiyefaa. Ndipo nimemimina moyo wangu mbele za Bwana, nasindikiza sadaka yangu na maombi, kwa sababu tumbo langu limefungwa siku nyingi, alipokea uzao. Kwa hiyo usione kama midomo yangu inachezwa ukafikiri ni mwanamke asiyefaa kitu. Ninaviringisha mawe yaliyofunika tumbo langu nisipokee uzao. Oh, listen to me. Mchungaji ambaye alikuwa hana upako akaanza kusikia upako wa kutabiri. Akamwambia mwanamke, enenda zako kwa amani, maana kipindi umembeba. Listen to me. Kama unatumia sadaka yako na unasogea mbele ya Bwana na sadaka yako kwa maombi, wakati sadaka inaandaliwa unaendelea kusukuma na kuomba mbele zako, alafu kuna mwenzio MKKT amekaa pembeni anakushusha na kukupandisha. Wacha akushushe na kukupandisha kama anacho cha kukushushia na kukupandishia. Mwambie ninaviringisha mawe yaliyofunika uchumi wangu. Kwa sababu unaelewa unachokifanya. Kwa hiyo haombaji, anakushushia tu na kukupandishia. Wewe endelea kusukuma kwa maombi na sadaka yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Listen to me. Tangu siku hiyo Hana hakuwa Hana tena, alikuwa Ana. Kwa nini? Kwa sababu aliitwa Hana kwa kuwa baada ya kupata mtoto akaitwa Ana, maana siku hizi ana mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Listen to me. Kwa sababu ya uhakika aliokuwa nao Hana, hata mchungaji alipata lift. Hebu sema lift. Alipata lift ya kuandikwa kwenye Biblia. Eli isingekuwa Hana, asingeandikwa kwenye Biblia. I'm telling you. Asingeandikwa. Hata mke mwenza alipata lift ya kuandikwa kwenye Biblia. Jina lake likarekodiwa kwenye hii ancient book, hiki kitabu kikongwe kuliko vyote. Hana, Penina alipata lift kwa sababu ya Hana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako nitakupa lift. Jina la Bwana libarikiwe. Simama tu pale ulipo, mimi nimemaliza.